Taarifa iliyotolewa na meneja wa pori la akiba la Uwanda Orest Njau inasherehesha kuwa katika msako huo ambao ni zaidi ya miezi 6 umefanikiwa kuwakamata wavuvi haramu 481 ambao wamekuwa wakivua kwa kutumia nyavu hizo zilizopigwa marufuku kwenye ziwa hilo.
Wengi wao walikiri makosa na takriban milioni 246 119 723 zilikusanywa kama faini mara baada ya kuridhia kulipa hiyo faini kwa makubaliano.
Katika operesheni hiyo, licha ya wavuvi haramu kukamatwa, lakini pia zana zingine zimekamatwa na kutaifishwa na serikali, ikiwapo injini za boti 25, maboti 19, ngarawa 90, mitumbwi 72 sanjari na zana zingine ndogo ndogo za uvuvi.
Wananchi kutii sheria za nchi na kuharibu nyavu hizi ili kutoa onyo na somo kwa watu wanaofanya uhalifu kama huu Ziwa Rukwa na nchini Tanzania kwa ujumla.
Wananchi wetu lazima tuendelee kuwasihi kwamba nyavu haramu si rafiki kwa Ziwa Rukwa. Kwa hiyo tutoe wito kwa wananchi wetu wasipende sana kutumia nyavu haramu, inchi 2.5, inchi 2 kamili. Tunachotaka rafiki wa Ziwa Rukwa ni inchi 3.5.
Kazi ya kuchoma nyavu hizo ikaishia mikononi mwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Sebastian Waryuba, ambaye akatoa tahadhari kwa vitendo hivyo, iwapo vikiendelea basi yatabaki maji matupu ndani ya Ziwa Rukwa.
Zangu Ziwa Rukwa lazima lilindwe na litalindwa sisi wenyewe Tanzania. Wala jeshi letu linalozuia linaloshughulikia na mambo haya hatuwezi kulilaumu. Mimi niwatie moyo. Ninajua mnapambana kazi kubwa. Wananchi tuliozaliwa hapa tunajijua. Tuna namna yetu na utamaduni wetu wa asili kwamba bana samaki lazima wa kwetu. Ndugu zangu, samaki tumewakuta. Mungu ametuletea samaki. Lazima tuwe na utaratibu wa kuwavuna ili kuwatumia kwa ajili ya manufaa yetu.
Ziwa Rukwa ni ziwa linalotoa kitoweo cha samaki aina ya magege sanjari na kambale, lakini pia katika miaka ya karibuni kuna makundi makubwa ya wavuvi walioibuka na kufanya vitendo vya uvuvi haramu kiasi cha hata samaki wanaovuliwa hivi sasa kukosa vigezo vya matumizi. Ni Sammy Kisika, Azam News, Rukwa.